Bana, 90 dakika zimetamatika, Young Africans imeibuka na ushindi mzuri kweli kweli, mabao 3-0, ushindi ambao unaitwa mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuzungumza. Njoo sasa tukujuze kile ambacho tumekuandalia hapa studio. Niko naye mchambuzi Dominic Salamba, lakini pia niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, wote wako tayari kweli kweli, fiti kalikiti kukujuza kile ambacho amekishuhudia. Jamani, mko vizuri eh?
Yeah, tuko vizuri,
Oh, ndugu yangu.
Uzima uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu anabariki.
hatulalamiki.
Eh bana, hatari kweli kweli. Mimi niko vyema kweli kweli kama Alan Okello Starboy. Naendelea tu kujiamulia kile ambacho najisikia kuzungumza. Basi nazungumza kama Okello tukisikia kufunga, yeye anafunga. Ndivyo ambavyo naendelea kuwa njema kweli kweli. Tuanzie kwako Dominic Salamba. Zilikuwa 90 za namna gani na nini hasa ambacho tumekishuhudia kwa Young Africans pamoja na timu ambayo imepoteza kwa maana ya Singida Black Stars?
Binafsi nimeona ilikuwa ni mechi ya kutafuta alama tatu, lakini mechi ambayo haikuwa ikivutia sana. Na kipindi kuna wakati mwingine atakiwa uweze kuwa na option. Yanga wameopt kutafuta alama tatu. Kwa hiyo no matter watacheza vizuri, no matter watadominate katika maeneo mengi, lakini mwisho wa siku waweze kupata alama tatu.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia leo kidogo kwa upande wa defense line ya klabu ya Yanga haikuwa katika ubora wake, makosa mengi yalikuwa yanafanyika, lakini pia sehemu ya kiungo ilikuwa na madhaifu makubwa sana.
Okay.
Unaweza kuona Singida walikuwa wameweza kudominate sehemu ya katikati na kuweza kushambulia, na kama wangekuwa wana mpango mkakati mzuri na uwezo mzuri wa kuweza kutumia madhaifu ya Yanga, pengine wangeweza kuwasumbua na kuweza kuwaadhibu. Lakini mwisho wa siku, kwa maana kwamba Yanga walikuwa wanajua kwamba kitu pekee ambacho wanataka kufanya ni kuweza kutafuta alama tatu.
Okay.
Unaweza ukaona ambavyo Okello ameendelea kuthibitisha kwamba yeye ni bora na anaendelea kutengeneza confidence, goli ambalo lilikwenda kutengeneza utofauti na kuweza kupunguza pressure kwa upande wa Yanga, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo hauwezi kuona Yanga anapataje goli.
Yeah.
Muda mwingi Singida ndio walikuwa na selection nzuri kuweza kushambulia wakitumia winga zao, wakitumia viungo wao ambao walikuwa wameweza kuwafanya viungo wa Yanga wasiweze kuonekana. Lakini foul ambayo itengenezwa katika eneo la nje ya 18 anakwenda kuitumia Okello na kuweza kutoa tofauti baina yake yeye na nyota wengine.
Yeah.
Na pale ndio maana au ndio mantiki ya kuwa mchezaji mkubwa. Kuna wakati anaweza akatengeneza mstari mwembamba katika mazingira ambayo ulikuwa huwezi kutarajia.
Okay.
Yanga wapata goli la kwanza, wanaendelea kucheza lakini bado wanashindwa kukamata mchezo. Yanga first half hawakuweza kudominate game.
Yeah.
Singida walikuwa wanacheza sana, walikuwa wanasogea, lakini mwisho wa siku hawakuweza kutumia madhaifu au chance ambazo Yanga walikuwa wanaziacha ili waweze kuzitumia. Wanakuwa wanaangalia Yanga zikiwa inaelekea mapumziko, tunaona Mudathir Yahya, kiungo ambaye wakati mwingine amekuwa kama haonekani, lakini ana mchango mkubwa sio tu kwenye kukaba, kwenye kuasi, lakini pia uwezo wake kuweza kuchungulia maeneo ambayo yanaweza kuwa na madhara na kuweza kuyatumia. Anawapeleka Yanga mapumziko wakiwa na magoli mawili. Lakini tukio ambalo mi katika first half binafsi limenishangaza ni tukio la benchi la ufundi la Singida ambalo lilifanya baada ya kuwa wameconcede goli la kwanza na kuweza kumtoa golikipa. Ni kitu ambacho binafsi nimekitafsiri hakikuwa kitu cha kimichezo na kina madhara makubwa kwa mchezaji. Yaani kwa maana ya game management walikuwa wamefeli, kwa sababu ukiangalia sawa, inawezekana mchezaji akawa amefanya makosa katika lile eneo ambalo alikuwa amekaa, ingawa mimi nikiangalia pale sana sana nitakayemzungumzia nitazungumzia akili kubwa ya Okello, lakini nitakwenda kuzungumzia madhaifu ya mstari ambao walinzi walikuwa wamekaa, kwa sababu kipa anaweka mstari katika eneo ambalo yeye hawezi kwenda. Yaani eneo ambalo anafikiria ili siwezi kwenda na anaweka mstari ili eneo kubwa naloacha ndio yeye aweze kucheza. Na ukiangalia Okello alichofanya pale alimchanganya golikipa. Ndio maana kama unaangalia maamuzi ya kwanza ya Metacha Mnata yalikuwa ni kwenda kushoto kwake. Kwa hiyo kama anakwenda kushoto, mpira unapita wapi? Kulia. Sasa mwili hauwezi ukareact kwa haraka kiasi hiko.
Korea.
So alishagundua huku mimi niko sahihi. Kwa hapa engo nilokaa hata kama mtu akikevu huu mpira wewe utagonga mwamba au utakwenda nje. Ndio maana alikuwa ameacha near post. Kwa maana hapa mimi katika upande huu mpira huwezi kuja. Kwa hiyo cha kufanya ninaribia goli hatua nne mbele niweze kuruka niende kushoto nikacheze mpira. Lakini Okello amepiga hapo hapo kwenye near post. Kwa hiyo amfanya curving ambayo pale kipa yoyote kwa vile ilivyokaa uwezo kucheza ule mpira.
Okay.
Yaani kudaka kwa pale pokaa Metacha Mnata ile eneo ni ngumu unless hata pengine uwe mpira wa juu, lakini kwa mpira wa chini huwezi kwenda. Maana ameenda amedesha karudi. Lakini okay, tufanye kama pengine kipa alikuwa na mapungufu na ni kipa ni sehemu ya kikosi. Unawezaje kumtoa kwa reaction ile? Kwa sababu ilikuwa ni direct kwamba nakutoa kwa sababu tumefunga goli. Si unaelewa?
Yeah.
Yaani pale alikuwa anaweza Kuhakikisha kwamba okay, ngoja nimwache, pengine hata mapumziko tukienda ndani tukazungumze niweze kumtoa, kwa maana ya kumjenga.
Yes.
Anayekosea lazima umtengeneze kwa maana ya mechi nyingine. Sasa manake vile uwanja mzima umeona kwamba Metacha ameondoshwa kwa sababu ya kushindwa kuokoa ule mpira. Lakini pia unatengeneza picha gani kwa golikipa na kwa mashabiki wa soka? Tuleni kitu gani kwenye ile tukio?
Lakini watu wanajiuliza angeluka hata kwa uongo basi, kuruka kabisa na kutazama kwa macho namna hiyo.
Sio kila tukio ambalo unaruka. Hata Diarra magoli mengi anafungwa na anaangalia mangapi yanafungwa.
Mengi tu.
Sio kila tukio ambalo unaweza ukaruka. Ile goli la Chama Diarra aliruka la pili.
Hapana.
Sasa angalia tu mpira umeenda. Inategemea yani kuruka na maandalizi. Yani ile akili na mwili vina uwiano. Yani sio unaruka tu. Unajua ule mpira uliopiga kwanza pale, kumbuka pana ukuta. Na ule mpira umepita kwenye kiuno. Yaani hujapita juu. Ungepita juu pengine ungesema pengine kipa hapana ameuangalia.
Yeah.
Umepita kwenye kiuno. Eneo ambalo umeweka ukuta, mpira umezunguka, umekevu, unaingia, kipa anarukaje?
Du, hatari kweli kweli.
Kwani mara ngapi umeshuhudia zinapigwa hata penalty kipa anabaki anasimama tu anaangalia hivi. Anadesha na nani. Kwa hiyo nafikiri mimi no matter what, yani hata kama alikuwa amefanya makosa, lakini kwa kuweza kutengeneza saikolojia ya mchezaji, kumfanya amini timu na muamini, kwa sababu Metacha tunamzungumzia ni kipa bora, amedaka national team na amekuwa akiwasaidia Singida. Leo nje kuna kipa Nigeria, kesho ikitokea mechi ya msingi ameumia, anaweza kaingia.
Ni ngumu.
Eh? Kwa hiyo tayari unakwenda kumtoa mchezoni wewe mwenyewe kocha. Kwa sababu tayari goli tushafungwa. Goli tushafungwa tayari. Kocha msingi hapa ni kukaa naye na kuzungumza naye. Lakini makosa ambayo yanaanzia kwenye training ground. Kwa hiyo pale binafsi yangu kwa upande wa magolikipa wa Singida wamefanya kitu cha hovyo, kitu ambacho kimekwenda kumuondolea utulivu mchezaji wao, na pengine wanaweza kwenda kumnyima confidence na apata kopa na vitu vingi ndani yake, kwamba wao wametafsiri kitu gani. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba kuna wakati coaching au staff lazima mna uwezo wa kuwa na game management. Na magame mnaweza mkaenda mkaisimamia game kuhakikisha kwamba hata kama mnapoteza, lakini ampotezi ile winning mentality, lakini pia ampotezi confidence ya wachezaji, kwa sababu katika makosa Mwamnyeto akafanya makosa. Tunakumbuka siku ile makosa makubwa kafanya.
Yes, yes.
Tena makosa ya Mwamnyeto yalikuwa ni kama ni ya wazi zaidi, lakini still waliweza kumvumilia mpaka mechi imekwisha.
Kabisa. Imeisha, yeah.
Unaona? Lakini pale goli la kwanza amejifunga pap toka nje. Huwezi, hamna mpira wa hivyo.
Okay.
Kwa nafikiri kwa aina haikuwa kitu ambacho binafsi nimekiafiki, na si sawa kwa maana ya uungwana, na si sawa kwa maana ya haki za mchezaji, na si sawa kwa maana ya mpira wa miguu. Haikuwa fair. Ni tukio ambalo binafsi limenishangaza, na kwa level ya klabu yao, kwa technical bench yao na maamuzi waliofanya binafsi yamenishangaza kuona kwamba huyo kama maamuzi alikuwa anataka apeleke message gani. Kama walikuwa pengine na conflict before, ilitakiwa aweze kuzungumza, lakini pale maana yake pale ni timu, sio kutumia hisia katika kuamua.
Okay. Sawa. Sasa kipo sasa pia cha kustaajabisha na kushangaza kweli kweli Dominic Salamba, na tunahitaji tupate ufafanuzi kutokea kwako. Huyo huyo golikipa Metacha Boniface Mnata baada ya kutolewa kikosini na mwalimu, alichokifanya ni kuondoa picha zake pamoja na video zote kwenye akaunti yake ya Instagram na utambulisho wake wote ukiwa unamuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa Singida Black Stars. Hii imekaaje ikiwa ligi bado inaendelea? Sio kipindi cha usajili useme amemalizana nao, na imetokea baada tu ya kuondoshwa kwenye mchezo. Hii imekaa sawa sawa kwake? Huenda benchi la ufundi halijafanya sawa. Je, na yeye alichokifanya ni sawa sawa?
Ndio nikwambiaje, yani kudili na saikolojia ya mchezaji inahitaji uwe na maarifa ya ziada. Yaani unapokuwa wewe ni kiongozi, lazima uweze kuona mita 100 mbele ambazo mwingine haoni. Ndio maana ya kuwa manager, ndio maana ya kuwa yani ya kuwa sehemu ya uongozi.
Okay.
Unajua hawa ni wachezaji.
Sawa.
Na wachezaji wakati mwingine saikolojia zao zinatengenezwa kupitia kwa nyinyi viongozi.
Yeah.
Unakumbuka kipindi kile ambacho Dube anapitia wakati mgumu na watu wakimlaumu, viongozi wa Yanga walikuwa kwa naye pamoja, na baadaye mpaka mashabiki wakaungana naye na wakaanza kumsupport na kuanza kumchangia.
Ndio.
From there ilibakia kuwa ni historia na amewasaidia katika mechi nyingi za msingi wampata matokeo.
Yeah.
The same hata matokeo pena ya nani ya Mwamnyeto. Kwa sababu ukiangalia ligi inaendelea, ni golikipa wako, ni mlinzi wako, sawa?
Yes.
Amfanya makosa. Ndio maana dressing room, si unaelewa? Ndio maana dressing room, yani hatupelekani uwanjani kwenda kuonyesha kwamba nani anapatia nani anapotea.
Nani anakosea?
Tukiwa uwanjani, yani tukipanga kikosi, hata kama tukiingia pale uwanjani, maana ndio maana neno team. Neno team maana yake sio mtu mmoja. Team maana yake ni timu ya watu mmoja ambao wamekaa na benchi la ufundi wakakubaliana kwenda kuipambania timu yao. Ni kitu hiki kimoja tukiwa pale.
Okay.
Hata kama tutakuwa tuna conflict kwenye mazoezi, tumeshikana mashati, tukiingia pale team Real Madrid waligombana kwenye dressing room, lakini baada ya pale ni Timu.
Timu.
Kwa hiyo timu inasimamiwa na kuendelea kulindwa na management ya timu. Kwa hiyo na wachezaji hao, nilichokwambia pale, mchezaji anatafsiri nini? Mimi je, sijaona kwenye akaunti yake ndo ananiambia, lakini itegemea kwamba manake pale unakuwa umeshamtoa mchezaji na kuona kwamba yeye sio sehemu ya timu. Na bahati mbaya kipa mwingine ameingia na yeye amekosa magoli mangapi?
Mawili.
Si unanielewa si? Manake pale kwamba kama mimi unaweza ukanidhalilisha, maana kule, yani kule ni kumdhalilisha golikipa. Si unaelewa? Manake pale umemdhalilisha golikipa wako ambaye ulimpanga, na kama ulimpanga ulijua ana madhaifu, kwa nini ulimpanga? Huyu ambaye ulimuona bora, kwa nini kwanza yeye sasa? Kwa nini ulisema huyu ndio aweza kaenda kaanza? Kama uligundua pengine hayuko fit, si ungeweza kumtoa? Na hapakuwa na changamoto nyingine yoyote zaidi ya lile goli ambalo lilikuwa limetokea, na Singida ndio walikuwa wamedominate mchezo kwa sehemu kubwa, nilikuwa nazungumza hapa. Kwa maana yake haya ndio madhara sasa ambayo yanakwenda kutokea kwa madhaifu au kwa reaction ya benchi la ufundi. Kwa sababu naye ameona kwamba okay, sasa mimi natolewa katika mazingira haya, uwanja mzima unaangalia, kila mmoja ataongea lake, wengine wataongea hivi, wengine wataambia nimeachia, wengine hivi, maana mimi tayari nimeingia katika mazingira nini ya sintofahamu.
Yeah. Fahamu.
Hasa timu ambayo mimi ndo naitegemea, naipambania, nimekwenda kiwanjani, kama inaweza ikanifanyia hivi, hiyo mimi ni timu yangu. Kwa hiyo yeye anaweza katafsiri hivyo.
Changamoto.
Kwa hiyo watu hawana tena nia njema na mimi. Kwa hiyo ngoja niondoe kila kitu. Lakini kama ilikuwa ni jambo la kukaa naye baadaye na kuzungumza, maana makipa kila siku wanakosea. Nakumbuka msimu uliopita nani kipa wa Simba alikuwa ni Kamara. Alifunga goli la mbali na jamaa wa Coast.
Yeah.
Wakosi.
Walimtoa muda ule ule.
Hapana.
Hapana, unakaa unaangalia hata kipa mwingine yule nani Kakasari. Kwa alifungwa pia, uwezo kufanya pap pap.
Yes.
Wewe ni binadamu.
Yeah.
Wakati mwingine anachokiwaza yeye tofauti anachokiwaza wewe. Wakati mwingine palipo kwenye mchezo makosa yanafanyika.
Yes.
Angalia jana kipa wa Coast katika ile mechi jana, kwa makosa aliyofanya ya wazi ambayo unashangaa, lakini ndio mchezo.
Ndio.
Angalia ile goli la kwanza linafungwa, angalia ile goli la pili linafungwa la Heda. Papa ameenda anapeleka mkono tu, angalia beki wa Coast kule kushoto, kwa kushoto hakuna aliyeruka.
Hakuna aliyeruka.
Lakini sasa huwezi ukasema okay, wote mjaruka, tokeni nje wote.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba hayo sasa ndio matokeo ya kile ambacho benchi ilikifanya. Yaani wao ndio wameenda kutengeneza chaos hii ambayo wewe unataka kuizungumza muda huu.
Bana Dominic Salamba huyo ni Chifu Nzobane kama Zoom Fela, amezungumza mambo mengi na mazuri kweli kweli, lakini tulistaki ama tulisimama hapo hapo kwa Metacha pia kwa muda mrefu kulingana na tukio lake kuteka hisia za wanasoka wengi kweli kweli. Mbio za ubingwa zimekaaje Dominic Salamba, kwa namna sasa mambo jinsi yalivyo, mambo yanaonekana kuwa ya moto kweli kweli, sio Msimbazi wala si Jangwani, kila mtu anautaka.
Nafikiri bado mwenye advantage na anayeongoza ligi. Maana tunazungumzia mechi 24, Yanga akiwa ana pointi 57, Simba akiwa na pointi 55.
Okay. 55.
Kwa hiyo tofauti wa alama mbili, wote wakiwa wametai kwenye michezo na kila mmoja ana mechi 6.
Okay.
Na nilizungumza kwamba unapotaka kusema kwamba pengine unampa Simba nafasi kubwa, inakuwa ni kukosea mpira kwa sababu yeye tayari yuko nyuma katika maana ni alama. Kwa hiyo obviously anayeongoza kwa uwiano kila kitu ni Yanga. Kwa bado nafasi anayo Yanga kama utaamua kutoa asilimia, maka asilimia 70 kwa 30. Kwa maana Simba hatakiwi tu aamini katika utimamu wake.
Okay.
Anatakiwa aamini katika utimamu wake, katika matokeo yake na matokeo ya timu Yaani Yanga ana kazi moja tu, kushinda mechi zake zilizobakia.
Nyingine. Moja. Zake. Yes.
Yeye ndio kazi yake moja. Simba anatakiwa ashinde mechi zake zote, lakini aombee na mwenzake asishinde mechi zake zote. Kwa hiyo anakuwa na factor mbili, Yanga factor moja.
Moja. Okay. Bana Salamba pia hapo kwenye mbio hizo za ubingwa namna ambavyo nazungumza, hebu tuweke sawa hili. Kumekuwa na mgagaziko kidogo kwamba wanatazama nini ikitokea labda Yanga akashinda mechi zake 5 akapata sare moja, tafsiri yake atakwenda kutai alama sawa na Simba. Je, kwa sasa ni kweli kama inavyosemwa huenda ukatazama head to head mlipokutana, taarifa zenu ziko vipi, au wanakwenda kutazama idadi ya magoli kama ilivyo kawaida? Nani mwenye advantage kubwa?
Sijapitia kwenye kanuni zake mpya za msimu huu.
Yeah.
So ni kanuni ambazo zimekuwa zikibadilika mara kwa mara, zimekuwa zikichange mara kwa mara, lakini kwa hali ya kawaida maana yake mnapo kila watu wana taratibu zao.
Okay.
Kuna wengine kwenye ligi nyingine mkishakuwa mmetai wanaangalia goal difference tu, kwa maana goal difference nyingi anapikwa bingwa.
Yeah.
Watu wengine kabla goal difference wanaangalia mlipokutana.
Ni kama vile ambavyo tulikuwa tunaangalia ile jana mechi ile ya Al Ahly na Al Nassr.
Yeah.
Kama wangetai maana yake ubingwa alikuwa anachukua Al Ahly. Kwa nini? Kama Naja alishinda. Kwa sababu wote walikuwa wana point, wangeishia pengine kwa point 84 mfano au 85. Lakini katika mechi zao mbili, mechi ya kwanza alifungwa Al Nassr. Kwa hiyo tayari mwaka Al Ahly alikuwa na faida ya kuweza kuliko upande wa Simba na Yanga. Hata kama ukisema unaangalia head to head bado hawajafungana zote mbili, maana yake sare sare. Kwa hiyo kitakachofuata ni goal difference ambazo Yanga na Simba ziko mpaka sasa Yanga iko juu.
Goal difference, yeah.
Haya, ikitokea labda goal difference mmetai, mpaka wakati mwingine goal difference ina maana kwamba wewe ukiwa umeshinda magoli 80 kwa mfano, alafu umefungwa magoli 40, maana yake unakuwa una 40 plus. Mimi nimeshinda magoli 45, alafu nimefungwa magoli 5 na 40 plus.
Yeah.
Hiyo ndio maana goal difference. Unanielewa? Kwa hiyo kuna mwingine kafunga 80 lakini alifungwa mengi. Kwa hiyo mkiwa mmetai 40-40, wote mpo sawa. Kitakachofuata aliyefunga mengi nani? Nagundua Sisco kafunga 80. Nani Steve kafunga 40.
Kafunga
Yeah.
Kwa hiyo 45. Kwa hiyo Sisco anatakiwa afanane. Ikitokea wenyewe mmefanana, wanaangalia na nani kafunga magoli mengi.
Yeah.
Si unanielewa?
Vizuri, yes.
Wataangalia hivyo. Ikitoka hapa mnakuja alifunga magoli mengi ya away. Kwa hiyo ina vitu vingi inategemeana na aina ya, lakini kwa mpaka saizi manake Yanga ana all advantage kwa sababu hakufungwa na Simba katika 2 games, wametoka sare, lakini mpaka saizi tunavyozungumza ana tofauti. Jana Simba akashinda magoli matatu. Kulikuwa kuna goal difference ya 11, akapunguza goli 2 mpaka 13, ilikuwa ni 2-1.
2-1.
Kwa hiyo akapunguza goli 1 ikawa goli 10. Leo Yanga ameongeza magoli matatu. Kwa hiyo kwa goal difference ya goli 13 baina ya Simba na Yanga.
Okay.
Lakini pia ukija kwenye kufunga magoli mengi, Yanga amescore magoli mengi zaidi kuliko Simba.
Simba.
Kwa magoli ya kufungwa sijapiga calculation za karibu kuweza kuona imekuwaje, kwa sababu Yanga aliconcede magoli matatu dhidi ya Dodoma Jiji, sijajua imekaaje.
Okay.
Lakini huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mpaka sasa hizi no matter wataamua kwenda kutumia kigezo gani, bado Yanga ana advantage kubwa kwa maana ya takwimu nyingi zimekaa upande wake, huku akiwa ana alama mbili mbele tofauti na yule ambaye amekuwa akimfukuzia kwa ukaribu.